Sasa inarudi na kuna mtu aliuliza wale wanapokuja kwamba nataka kumuoa fulani, nini mnaangalia kwamba huyu ni jibu kwa dakika chache tafadhali Pastor.
Hiyo huyu ni mtu au ni binadamu? Ndio maana nilisema tunatakiwa kupata maarifa mapema. Kwenye psychology kuna makundi manne ya watu. Kwenye Biblia pia kuna makundi manne ya watu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na shaba, kuna vyombo vya udongo na mbao. Umjue mke wako chombo gani au mume wako chombo gani. Vile vipimo 10 vya uchumba utajua. Na kuoa ni hiari, hiari hushinda utumwa. Ndio maana watu wa TANESCO wanakuja kuweka nguzo ya umeme, wanaandika hatari, una hiari yako, panda uguse nyaya ufe, acha upate umeme. Haweki mlinzi. Kwa hiyo kwenye jambo lako la kuoa la hiari, umemuoa shetani, ni hiari ujue. Kwa hiari unaweza kubeba gunia la misumari. Mimi vijana wangu wa dawa za kulevya pale Kigogo, pale Karume paliungua moto, wakaenda kubeba magunia ya viatu. Watu wa Karume wana akili, aliyebeba gunia mula unga mwembamba kufikia ataanguka kesho, amebeba bonge la roba. Ameleta pale Kigogo, alipomimina kumbe vyote mguu wa kushoto vyote. Nikamwambia sogeza pale mbele, akashindwa, hana hiari tena. Kwa hiyo sisi kazi yetu kuandikisha ndoa. Nyie mnatoka huko mmelipa mahari kila kitu. Sisi tunafanya kazi ya mwisho kabisa ya hiari. Mmebebana wapi? Umekutana naye wapi? Umekutana naye baa, unasema atabadilika, abadilike, wewe una madini. Mtasonga mbele, abadilike wapi? Kwa hiyo jambo la kwanza, unamuoa nani? Una hiari. Lakini jambo la pili, kusema dini imefeli, yani kama vile hamjazaliwa miaka mingi. Hapa tulipokaa tumefanikiwa sana. Miaka ya nyuma ukibakwa ni shangwe. 1980 mimi nimeona mtu akibakwa hasemwi, anazuiliwa, ni kama vile jambo la maana, huyo ni mtu bora wa baraka. Leo mnapiga kelele hapa. Mshukuruni Mungu wapendwa. Na alafu kusema dini imefeli, sio iliyofeli sio dini. Waliofeli wana dini. Na ukiona mtu anatokana na dini, hatari nyingine. Anasimama anamtukana Mungu kafeli, hiyo ni hatari nyingine sana. Biblia inasema asikiaye maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu aliyejenga, mwenye akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja, mvua zikaja, kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Tatizo sio wahubiri, tatizo wale wanaosikia. Hatuwezi kwenda kitandani kuambia haya sikia, usimuue, sikia, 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 kitandani kwa amejifunika shuka. No. Hatufanyi kazi sisi, kazi yetu kusema wewe sikia. Hata shule mwalimu hawezi kuja nyumbani akisema umeelewa hujaelewa, umeelewa hujaelewa. Sikia maneno, songa mbele. Shida ya wanadini pia kazi yao ni kusikia, sio kutenda. Tukisikia na kutenda tutapona. Waliofeli wote, dini imefeli na wanadini wamefeli. Ngoma draw. Wote tumefeli. Kwani nyinyi hamsikii neno la Mungu? Mbona mnaendelea? Ndio maana milango ya kanisa iko wazi Januari Desemba. Mnatubu Jumapili, Jumapili ijayo mnakuja tena. Tungefunga kwamba mmeelewa. Tumefeli wote. Lakini jana swali la mwisho ameuliza, wanadini wanayo nafasi gani? Wanadini kazi yao kusikia neno. Wakisikia neno tangu utoto, anaandika kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 19, wafundishe watoto wayashike kama mkufu shingoni. Tangu nyumbani wafundishwe. Sisi wanakuja ibadani masaa mawili wapendwa, tutakubadilisha masaa mawili, sadaka umomo, nyimbo umomo, matangazo umomo. Umeshindwa kubadilika kwenu miaka yote, masaa mawili mnatuonea tu. Yaani unasimama kutucharula tu masaa mawili kwenu umeshindwa. Yaani sadaka umomo, tena sadaka tano za kujilipua, sadaka za mzaliwa wa kwanza, sadaka za machozi, zile za kunywesha mafuta mpaka uhalishe, na neno umomo na nyimbo. Ubadilikia kwenu kwa wazazi wako kule. Sisi muda mfupi unakuja tu masaa mawili tukubadilishe wewe. Mwanadamu kwanza, nyie mlioa, kuna walioa, kuna wenye mke na mume hapo, nyosha mikono. Nyinyi hongereni kuishi na mke na mume. Mungu alitaka kumfuta mwanadamu. Nguru mbili sio mchezo. Kwenye Mwanzo sura ya 6 akasema na gairi kumuumba mwanadamu. Kama Mungu aligairi, mie nani? Yaani Mungu mwenyewe anataka kugairi kumfuta. Mie masaa mawili nimbadilishe masaa mawili. Yeye tupongezeni kwanza. Acheni kashfa hiyo, hatari sana hiyo. Sisi tumefeli, tupongezeni wapendwa. Mungu mwenyewe alitaka kumfuta. Na ukiona unaishi na mume na Mungu akubariki sana. Kuishi nguru mbili, nguru mbili sio mchezo. Kuishi na mke nguru mbili sio mchezo. Ukiweka simu pembeni anasema umezima, umefuta jumbe za wanawake zako. Ukichezea ndio unatuma jumbe kwa wanawake zako. Asijui uache na hengi unafanya. Badilika nyumbani kwenu na wanao.
Sasa pale lete shangwe, dini haijafeli. Hapa tulipo mimi namshukuru Mungu, mmekuja hapa, Mungu ashukuriwe. Zamani hamwezi kuzungumza juu ya ubakaji. Ubakaji ni fahari, kubakwa ni fahari, kupigwa ni fahari. Mimi na miaka karibu 60 na kitu, sinaona hivyo sababu na umri mkubwa hivi. Mimi nimeona hivyo vitu. Leo kuna badiliko kubwa. Ashukuriwe Mungu, hakuna taasisi ukae na polisi hapa. Si sheria kila shuruti. Wanazungumza na mimi unaona utatoa wapi? Lakini leo tunaweza kuzungumza, hatujafeli, tumefeli wote. Dini imefeli na wanadini wamefeli. Ngoma draw 0-0. Tufanye usajili mpya dirisha dogo. Mungu awabariki.
Asante Pastor. Okay, nitauliza swali yaliyoulizwa Hilda kuhusu media. Unisaidie jamani kwa kifupi kidogo kuhusu masuala ya bajeti ya media. Sio swali ni issue ambayo tunatakiwa tuichukue kama issue ya advocacy. LHRC tunafanya sana kazi na media na tunawapenda media kwa sababu.